Na mtazamaji, hapo jana tuliripoti kuhusiana na zile tetesi ambazo zinatolewa na wazazi pamoja na wanafunzi kuhusiana na uteuzi wa wanafunzi wao katika shule za sekondari, na hii leo tunaarifiwa kwamba uteuzi wa wanafunzi ambao watajiunga na shule za upili za kimaeneo unafanyika katika shule ya upili ya Nakuru. Mwanahabari wetu Evans Asiba na Marian Nyambura wako huko na sasa tunaungana nao moja kwa moja. Naarifiwa kwamba tutaungana na Asiba kama unavyomwona hapo. Asiba, pengine utueleze shughuli hiyo inatarajiwa kukamilika lini na matarajio ya wazazi na wanafunzi ambao walikuwa wamefanya mtihani wao ni yapi kwa sasa?
Na Mwanahamisi pamoja na Mashirima Kapombe, ni hakika kwamba zoezi hili tayari lishang'oa nanga. Nikianza tu kwa kusema tu kwa utangulizi, nikiweza kujibu tu swali lako ni kwamba zoezi hili ni la siku moja ambalo litaweza tukamilika hii leo. Hii ni kulingana na wale walio tuseme tu kwamba washikadau wa katika sekta hii ya elimu walio katika eneo hili, na ni zoezi kama haya, kuna yale yanayoendelea kote nchini, yote yakiwa tu kwa jumla 11 katika maeneo tofauti tofauti kuweza tu kuchagua wanafunzi wale waliofanya mtihani wa darasa la 8 watakaojiunga na kidato cha kwanza ifikapo mwaka 2020. Na tuseme tu zoezi hili liling'oa nanga mwendo wa saa 3:30 hivi, ambapo tumeona yule afisa anayesimamia masuala ya masomo katika eneo hili la Bonde la Ufa anayejulikana kwa jina John Oletua amefika hapa pamoja na wale wakilishi kutoka afisi za elimu katika eneo la Nairobi, wote pia wakiwakilishwa hapa. Na tuseme kwamba hapa hivi ni kwa jumla ni kaunti 4 zilizokutana mahali hapa kuweza tu kujadili na kuweza kujua ni njia zipi watakazotumia kuweza kupatia nafasi uteuzi huu wa kidato cha kwanza. Na sasa hivi kinachoendelea ni kwamba ni hali tu ya hotuba inayoendelea kutoka kwa wale wasimamizi tofauti tofauti, na zile tuseme kwamba kaunti zilizo hapa ni pamoja na Nakuru, tunazo pia Samburu, Baringo na Laikipia, wote wakiwa hapa pamoja na wale wakilishi wao wa elimu tuseme katika vitengo tofauti tofauti, yote ikiwa tu washikadau wa sekta ya elimu pamoja na walimu wakuu wa shule zote nne, shule zote kutoka majimbo hayo na majimbo hayo kaunti hizo nne, wote wakiwa hapa, walimu hao wakuu wakiweza tu kushirikishwa katika shughuli hii muhimu ya kuweza kuwateua walimu wa wanafunzi watakaojiunga na shule zao tofauti tofauti. Na hapa hivi ni kwamba tumeweza tu kuambiwa kwamba kufikia sasa kuna wale ile zoezi ambalo linafanya, na kisha baadaye walimu wakuu kutoka shule tofauti tofauti, hizi shule zote za majimbo haya manne wataweza tu kupewa, niseme tu kwamba nyaraka itakayokuwa na majina ya wanafunzi watakao kuwa wameteuliwa kujiunga na shule zao tofauti tofauti, na kisha baadaye walimu hao wataweza kuelekeza, niseme tu kwamba barua hizo wazazi wataweza kuzipata katika mtandao, hali ya kwa mtandao kuweza tu kuseme kwamba kuchukua barua zile za kuwaita katika shule tofauti tofauti. Tumeweza tu kusikia niseme tu kwamba hotuba iliyokuwa ambazo zinaendelea sasa hivi, John mkuu wa elimu katika mkoa huu wa Rift Valley ambaye anajulikana kwa jina John Oletua ameweza tu kuwaomba walimu na wazazi pia wakiwa pamoja kwamba lolote litakalofanyika hapa ni kwa uwazi na pia kwa ajili ya niseme tu kwa manufaa ya mwanafunzi aliyefanya mtihani, na hakutakuwa na mapendeleo yoyote aina yoyote, hasa katika shughuli hii ya kuweza kuwachagua wanafunzi, na akihakikisha kwamba wote watapewa nafasi nzuri, wote watapewa nafasi sawa kulingana na kile walichozolea katika mtihani wa darasa la 8 uliokamilika mwezi wa 10. Na tuseme tu kwamba tutasalia tu hapa kuweza kujua kwamba mwishoni mwa shughuli hii ni lipi litakalokuwa, na tuseme kwamba zoezi hili linashirikisha niseme kwamba viwango viwili vya shule. Kuna zile shule za county na zile shule za extra counties katika lugha ya Kimombo, ambapo pia watakuwa tu wakiweza kupata nafasi za kujua ni wanafunzi gani watakaweza kujiunga katika shule hizo. Na kisha baadaye tuseme kwamba siku za hapo baadaye, pengine kesho au kesho kutwa, kutakuwa na zoezi kama hili, ile litakuwa zoezi la kuweza tu kuwachagua wanafunzi watakaojiunga na zile shule za niseme kwamba kaunti ndogo, sub counties katika lugha ya Kimombo, watakaojiunga na shule hizo. Na sasa hivi tutaweza tu kufuatilia swala hili kiukaribu, tuweze kujua mpangilio upi na mbinu zipi zitakazotumika kuweza tu kuwachagua wanafunzi hao watakaojiunga na tuseme tu kwamba watakaojiunga na shule hizi tofauti tofauti. Hapo jana tuliweza tu kutembelea shule tofauti tofauti, ikiwemo shule ya Ya upili ya Kabarak, Moi Kabarak, ambapo wanafunzi pamoja na wazazi waliweza kumiminika katika shule ile kuweza tu kupata nafasi za wanafunzi wao na watoto wao waliokosa nafasi za shule za kitaifa. Na tutasalia hapa kuweza kutengeneza taarifa hizi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwenu studio, langu jina Evans Asiba.